Gani mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, matumaini yangu umzima wa afya. Karibu sasa uungane nami kwenye kipindi cha Afya Jamii. Kama ni mpenzi wa kufuatilia afya yako, nikuhakikishie tu kwamba hapa ndio eneo pekee ambalo utayajua mengi ambayo yanahusu afya yako. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, uungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika Afya Jamii leo tutazungumza moja kati ya maradhi ambayo maarufu sana kwenye jamii ambayo imetuzunguka. Ni ugonjwa ambayo hata wewe mtazamaji inawezekana umewahi kuugua au huenda umewahi kumuuguza mgonjwa wa tatizo hili. Nazungumzia ugonjwa wa pumu au kwa lugha nyingine ugonjwa wa athma. Wengine wamekuwa wakiufahamu kwa jina hilo. Ni ugonjwa ambao upo kwenye jamii zetu, lakini ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwaathiri wagonjwa wengine kufahamu hatua gani wachukue, lakini wengine hawajui wachukue hatua gani. Nipo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, tawi la Mloganzila. Niko na Dr. Mwanaada Kilima, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini pia ni daktari mbobezi wa magonjwa ya upumuaji kutoka hapa Mloganzila. Nitazungumza naye mambo mengi kuhusiana na huu ugonjwa wa pumu au athma. Dr. Mwanaada, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Asante mtangazaji.
Na mtazamaji, nimemwarifu tutazungumza kuhusiana na huu ugonjwa wa pumu au wengi wamekuwa wakifahamu kwa jina la athma. Ili tufahamu, tupate mazungumzo mazuri, tufahamu huu ugonjwa wenyewe. Pumu ni nini au athma ni ugonjwa wa aina gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ugonjwa wa pumu ama asthma ni ugonjwa wa mapafu ambao unaathiri njia za hewa ndani ya mapafu. Tukumbushane tu katika mfumo wetu wa upumuaji, hewa inaingia na kutoka kwa kupitia bomba kuu la hewa, yani trachea. Kama unavyoona katika picha hii, mchoro huu, kuna bomba kuu la hewa linaitwa trachea hapa kati, ambalo huenda likajigawa katika sehemu mbili za mapafu, pafu la kulia na pafu la kushoto. Kulia tunaona kuna njia za hewa za kawaida, kwa sababu hii mifereji mikuu ya hewa huwa inajigawa katika mifereji midogo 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 zaidi mpaka kufikia katika viriba hewa ama alveoli. Ikishafika kwenye alveoli, mbadilishano wa hewa hutokea. Sasa hii mifereji ya hewa katika hali ya kawaida, mnaona katika upande wa kulia ina ukubwa wa kawaida na kuta zake ni nyembamba, lakini upande wa kushoto ni njia za hewa au mifereji ya hewa ya mgonjwa wa pumu ambayo inaonekana, cha kwanza misuli yake imebana, njia za hewa ni nyembamba na kuta zake ni nene na kuna makohozi zaidi kuliko hali ya kawaida. Na kwa sababu hii ndio inapelekea mgonjwa wa pumu kukohoa na kutoa pia sauti za miluzi na kushindwa kupata pumzi vizuri kutokana na hali hiyo mnayoiona. Hiyo ndiyo pumu.
Naam, dokta, kwa haya maelezo ambayo umetupa kwenye hii picha, nini kinasababisha yote haya kutokea?
Naam, niliyoelezea hapo ndiyo pumu yenyewe. Na kinachosababisha ni mwingiliano wa mambo kuu mawili. La kwanza ni hali ya kinasaba, yani genetic factors, na hali za mazingira ya mgonjwa, yani environmental factors. Na pumu ipo katika nasaba ya baadhi ya watu na inarithiwa. Na kudhihirisha haya, wanasayansi walifanya tafiti mbalimbali na imeonekana kwamba mfano tu pacha mmoja akiwa na maradhi ya pumu, basi kuna uwezekano wa zaidi ya 25% wa pacha mwenzake kupata ugonjwa huu. Lakini hali ya kinasaba haitoshi. Ni lazima kuwe na mazingira fulani katika mtu huyu mwenye hali hii. Na kubwa zaidi ni mazingira ya ndani ya mgonjwa mwenyewe, yani hali ya allergy au atopy. Asilimia kubwa ya wagonjwa wa pumu ni watu ambao wana allergy, wana mzio. Ingawa sio wote. Kuna watu ambao wanapata pumu lakini hawana mzio. Na hali ya mzio, mfano watu wengi ambao hususan watoto ambao wana mzio wa mafua, yani allergic rhinitis, ama mzio wa ngozi, yani atopic dermatitis, wengi huwa wanapata pia ugonjwa wa pumu. Kwa hiyo hiyo ni moja katika hali hizo. Lakini vile vile visababishi katika mazingira yetu, hususan uchafuzi wa hali ya hewa wa ndani ya majengo, nje ya majengo, hewa chafu, moshi wa sigara na kadhalika. Pia zaidi ya hapo, mazingira yetu kama nilivyosema, hususan uchafuzi wa hewa, mfano moshi wa viwandani, moshi wa magari, hewa iliyokuwa chafu, kemikali za viwandani, majumbani tunapopulizia madawa ya mbu mfano, madawa ya kupulizia wanyama, madawa ya kupulizia mimea na yote hayo, na hata chembe chembe za au manyoya ya baadhi ya wanyama huweza kuleta Pumu.
Dkt. Munada, unatuelekeza nini hapo? Kuna baadhi yetu tunaishi na wanyama ndani, paka, mbwa, na tunakaa nao, pengine hata kulala nao, wengine tunalala nao, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wale wanafanya kazi katika zile hospitali za wanyama na vitu kama hivyo, wako katika hatari kiasi gani?
Naam, kama nilivyotangulia kusema, mtu ambaye hana vinasaba vya pumu aghalabu kupata athari, lakini yule ambaye ana vinasaba, wanyama huwa wanatoa manyoya yale madogo madogo, vinyweleo tuseme, ambavyo vinaweza vikaleta pumu. Kwa hiyo wale ambao wako katika mazingira hayo basi wajiepushe nayo. Na vile vile mazingira ya kazi, kuna watu ambao wanapata pumu kwa sababu tu mazingira ya kule wanakofanyia kazi yanasababisha. Na mfano wake mdogo ni wale ambao wanafanya kazi za usafi, wanasafisha. Wanatumia masabuni na detergent zenye harufu kali na kemikali kali zinaleta pumu pia. Na vile vile watu walioko kwenye sekta ya afya kama sisi, wengi huwa, baadhi huwa wanapata tatizo la pumu kutokana tu na vumbi la glove. Baadhi ya gloves huwa zinatiwa vumbi ya aina fulani au poda ambayo inaweza kuleta hii hali, na kemikali nyingine kama formalin. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kusababisha pumu. Wengine wanafanya kazi mashambani kupulizia madawa ya wadudu, wengine hata wafanyakazi wa saluni, wapishi pia. Kuna wanaopata shida kutokana tu na unga, zile chembe chembe za unga pia zinaweza zikaleta pumu. Na mazingira mengi mengine, wajenzi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajiulize aliko kama pengine ndio sababu. Kwa hiyo pumu ya kazini au occupational asthma au work related asthma ipo pia. Na zaidi ya hapo kuna wanaopata pumu kutokana tu na kufanya shughuli nzito au mazoezi. Hiyo pia inaweza kutokea.
Mtu anafanya mazoezi anapataje pumu, dokta? Kwa sababu umetueleza mfumo namna ambavyo pumu inapatikana. Sasa huyu ambaye anafanya mazoezi, nini kinatokea kimfumo wa upumuaji mpaka anapata tatizo hili?
Naam, kikubwa ni hewa kubadilika. Mtu anapofanya mazoezi anavuta hewa kwa haraka na kwa wingi, na kama inakuwa na nyuzi joto tofauti ikiingia katika mfumo wake wa hewa, yule ambaye ana vinasaba vya pumu anaweza kupata mwitikio wa mwili, njia zake za hewa zikabana.
Dokta, ulikuwa ukitaja neno vinasaba mara kwa mara. Hii inatupa picha kwamba huu ugonjwa unarithisha.
Naam.
Kusema ugonjwa wa pumu ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza lakini yanarithisha.
Sadakta, sahihi kabisa. Ni ugonjwa usioambukiza. Na narudia kusema pumu haiambukizi. Hilo swali muhimu sana umelitoa, kwa sababu kuna wanaofikiri kwamba ni ugonjwa unaoambukiza. Hapana, kwa sababu kuna wengi sana wanafikiri ugonjwa wa pumu unaambukiza, na hii inapelekea unyanyapaa kwa wagonjwa hawa, hususan watoto. Watoto mashuleni wanapomwona mwenzao amebanwa, anakohoa, ameanguka mfano, wanaanza kufikiri nao watapata, wanakimbia. Lakini hata watu wazima. Na nisisitize tu kwamba hauambukizi, lakini unarithiwa na upo katika vinasaba. Sasa hayo yote, hali ya kinasaba na hivi visababishi nilivyovisema vikiunganika, mtu anapata ugonjwa wa pumu. Na ugonjwa wa pumu mtu anaweza kuishi nao bila shida. Yani kuna mabadiliko yanakuwepo tofauti na watu wengine, lakini anaweza kukaa muda mrefu bila kupata tabu yoyote, ila yuko katika hatari ya kupata shambulio muda wote ule, na shambulio huletwa na visababishi au tuseme vichochezi katika mazingira yake pia. Ni kama ifuatavyo. Vichochezi vya pumu vipo katika mazingira yetu. Ni mfano wake kama tunavyoona kwenye picha, inaweza kuwa ni chavushi za mimea, yani pollen, kemikali mbalimbali, mabadiliko ya hali ya hewa, vumbi, moshi wa sigara, harufu kali, uchafuzi wa hali ya hewa na hata hali ya stress na hasira na manyoya ya wanyama kama nilivyosema mwanzo.
Lakini dalili za mgonjwa wa pumu au athma ni zipi?
Naam, dalili za pumu kama nilivyoeleza awali ni dalili kuu nne. La kwanza ni kukohoa, la pili kubanwa pumzi, na la tatu ni kutoa sauti kama filimbi katika wakati mtu anahema, na mengineyo, lakini hizo ndio dalili kuu. Na dalili za pumu zina tabia fulani mahususi, ziko tofauti na dalili za maradhi mengine, kwa sababu tukumbuke magonjwa ya njia za hewa yako aina nyingi, lakini tunatofautishaje dalili hizi za pumu na magonjwa mengine? Cha kwanza kabisa, Ni dalili ambazo zinatokea baada ya kuwepo kwa kichochezi. Yaani mtu atakwambia nilikuwa chumbani nikapiga dawa ya mbu, baada ya muda kidogo nikabanwa. Au mama anamleta mtoto hospitali anasema mtoto wangu baada tu ya mafua siku ya pili hatulali, kifua kinaanza. Au mtu yuko katika mazingira yake ya kazi anasema labda leo tumechanganya zege, baada ya hapo tu nikaumwa. Kwa hiyo ni dalili zinazotokea baada ya vichochezi. Hii ni tabia muhimu sana ya ugonjwa huu. Na tabia ya pili ya dalili zake ni kwamba ni dalili ambazo hazidumu muda mrefu, lakini pia zinajirudia rudia. Yaani si ugonjwa ambao mtu kila siku atakohoa au kila siku atatoa sauti za miluzi. Zitakuwepo, zitaondoka, lakini zitarudi tena. Na kurudi kwake, hii ni dalili ni tabia ya tatu. Kurudi kwake zitarudi katika namna ambayo inaweza kuwa tofauti na awali. Siku nyingine mtu atasikia dalili akaendelea na kazi zake kama kawaida, lakini siku nyingine anaweza akaumwa sana mpaka akafikia kwenda hospitali na kulazwa. Kwa hiyo hizi ni moja ya tabia zake. Lingine muhimu zaidi ni kwamba dalili hizi mara nyingi hutokea, huwa ni zaidi ya moja. Ni mara chache sana mgonjwa wa pumu kusema yeye siku zote ikimjia ni sauti ya filimbi tu inatokea au ni kikohozi kitupu. Hapana, mara nyingi ni dalili mbili au tatu, ingawa sio lazima awe nazo zote, lakini ni multiple, ni nyingi, ni zaidi ya moja namaanisha. Na isipokuwa kwa wale watoto wadogo zaidi chini ya miaka 5 kama hapo, wao huwa wanapata pumu inaitwa cough variant asthma, yani ni kikohozi tu, anakohoa sana, habanwi zaidi ya hapo, anakohoa sana na zaidi nyakati za usiku. Na kwa kusema hivyo, pumu inatokea zaidi usiku na alfajiri. Hiyo ni tabia yake nyingine muhimu.
Dokta, katika makundi ya watu katika jamii, kuanzia watoto, vijana, wazee, ni kundi gani hasa linaathiriwa zaidi na ugonjwa wa pumu?
Asante, hilo swali muhimu sana. Wanaoathirika zaidi na pumu ni watoto, lakini pumu inaweza kutokea katika umri wowote. Kuna pumu inaweza kutokea hata uzeeni, hata umri wa miaka 50, mtu mradi ana kinasaba, basi siku yoyote popote. Na hii tunaita adult onset asthma. Kwa hiyo pumu ya watoto, ni ya vijana, ni ya wazee, mtu yoyote anaweza pata pumu. Naam.
Na zile dalili ambazo umezieleza, mgonjwa wa pumu huwa anakohoa sana. Vipi kuhusiana kushindwa kupumua vizuri? Anaweza kaonyesha dalili za kushindwa kupumua?
Naam, nafikiri nilisema hilo kwamba kubanwa na pumzi, kushindwa kuhema, ni moja ya dalili zake.
Mgonjwa wa pumu ameshafika hospitali, kama daktari utagunduaje huyu ana shida hii ya pumu?
Naam, asante. Ugonjwa wa pumu ni rahisi kuugundua kutokana na yote niliyoeleza, ili mradi mgonjwa akaja na dalili nilizozisema zenye tabia nilizozielezea mahsusi kabisa, na kisha akatoa dalili ya kwamba kuna kinasaba. Mfano akasema nina dalili hizi, lakini pia nina mzazi wangu au mtoto wangu, basi moja kwa moja hiyo tunasema ni pumu, hususan kama kuna hali ya kinasaba, na vile vile kama mgonjwa ataelezea kama ana mzio, allergy, ingawa sio lazima. Licha ya kwamba ugonjwa wa pumu ni rahisi sana kuugundua na unaweza kuangalia tu hizi hali na kusema hii ni pumu, lakini tumesisitizwa na shirikisho la pumu duniani, GINA, Global Initiative for Asthma, kwamba ni vyema kufanya kipimo kubaini kwa uhakika zaidi. Kuna kifaa vya aina mbili tunavyotumia. Kimoja kinaitwa peak flow, kifaa rahisi kabisa ambacho mgonjwa pia anapaswa kuwa nacho, na vile vile tuna kifaa kingine kinaitwa pulmonary function test ama spirometer, ambayo vyote viwili vinapima. Cha kwanza au tuseme hiki cha spirometer kinapima hali ya njia za hewa kubana, yani obstructive pattern. Tunaangalia baada ya kuwa mgonjwa amehema, pumzi yake, tunatizama uwiano kuona kama kuna hiyo obstructive pattern, na baada ya hapo tunampa dawa kidogo ya kufungua njia za hewa. Ikiwa hali yake ita improve, yani kile kiasi cha pumzi kitaongezeka kwa zaidi ya 12%, then hapo moja kwa moja tuna uhakika hiyo ni pumu.
Mgonjwa kashapimwa, daktari ushagundua huyu ana pumu. Matibabu sahihi ya ugonjwa wa pumu au asthma ni yapi?
Naam, asante. Kabla ya kujibu swali lako, niseme tu kwamba pumu ni ugonjwa ambao unaweza kudhibitiwa kabisa na mtu akaishi maisha kama kawaida na kufanya shughuli zake kama kawaida. Kama tunavyoona hapa, kuna wasanii mbalimbali, wanasanaa maarufu, nyota wa filamu, wa michezo kama Amitabh Bachchan, David Beckham na wengineo.
Ambao wameishi na ugonjwa huu, wanaendelea na tiba na wanaendelea na michezo na ndoto zao zinatimia. Kwa hiyo mgonjwa wa pumu hana sababu ya kutoishi kama watu wengine, anaishi kama kawaida. Ingawa mgonjwa wa pumu bado anabaki na ile hali ya mabadiliko ya njia za hewa ambayo yuko tofauti na wengine na anaweza kupata shambulio, lakini anaishi kama kawaida kama tulivyoona. Lakini hii isitufanye tuzorote, kwa sababu ugonjwa wa pumu ni hatari sana. Inakadiriwa takriban watu milioni 350 duniani wana pumu, na kuna vifo zaidi ya 400,000 kwa mwaka. Ni ugonjwa ambao unaua pia na kwa kiasi kikubwa. Mtu anaweza kupata shambulio la pumu akapoteza maisha. Lakini hiyo haitoshi. Unafahamu, mtu anapokuwa anaumwa hii pumu mara kwa mara, hana uwezo wa maisha yake kustawi, yeye binafsi wala taifa. Na kwa mfano watoto ni sababu kuu ya kwanza ya watoto kukosa masomo. Watoto wengi wanakosa shule duniani, sababu ya kwanza ni ugonjwa wa pumu kuliko maradhi mengine yoyote. Hii inaonyesha ukubwa wa hili tatizo. Na muhimu pia kufahamu kwamba anaweza akaishi kawaida, lakini kama hajatumia tiba ipasavyo, anapata athari ndani ya mwili wake taratibu taratibu bila yeye kufahamu. Uharibifu wa njia za hewa zaidi, pafu lenyewe na hata moyo unaathirika kutokana na pumu isiyodhibitiwa.
Dokta, pamoja na takwimu hizo, idadi kubwa ya watu wanaumwa duniani, lakini wanaofariki duniani, kwa hapa nyumbani Tanzania hali ikoje?
Kwa Afrika tuna takriban wagonjwa milioni 50 wa pumu, lakini inasemekana takwimu zetu ni chini kuliko hali halisi. Na vile vile Tanzania tunafikiria kwamba takwimu zinazoonyesha ni kama 7% ya Watanzania wana ugonjwa wa pumu. Ni wengi sana, 7% ni wengi, lakini bado tunaona ni wachache. Tunahitaji takwimu zaidi. Tunataka kufanya tafiti zaidi kuangalia athari na vile vile ukubwa wa tatizo hili.
Na wote ambao wanapata hili tatizo, ambao wanafika kwenu, matibabu yake ni yepi?
Upande wa matibabu, kwanza lengo kuu la kutibu pumu ni kwanza kufanya afya ya mapafu imarike, kuondoa ile hali ya mabadiliko tuliyoyaona kwenye njia za hewa. La pili ni kumwezesha huyu mgonjwa wa pumu kuishi maisha ya kawaida na kustawi. Na la tatu ni kuzuia mashambulio na kuyatibu ipasavyo yanapotokea. Dawa za pumu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna dawa ambazo ni za kudhibiti shambulio, yani kuzuia shambulio na kulitibu, zinaitwa dawa za kutuliza. Na kuna dawa za kudhibiti pumu yenyewe. Na mara nyingi dawa hizi hupatikana katika njia ya vibomba vya dawa, yani inhaler. Na hapa kwetu Tanzania nyingi zipo katika mfumo huu wa inhaler unaitwa metered dose inhaler. Matumizi ya vibomba vya dawa kwa ajili ya maradhi ya pumu ndio njia sahihi zaidi, na ndio tunasisitiza wagonjwa wetu watumie, kwa sababu ndio ambao inafanya dawa iweze kufika katika njia za hewa na kufanya ile athari iliyokusudiwa bila kuleta madhara mengine mwilini. Tofauti na mfano njia ya vidonge ambako mtu akimeza dawa, cha kwanza inachelewa kufanya kazi, cha pili yani kufika pale kwenye njia za hewa ushaimeza mpaka izunguke kwenye damu ifike, inachelewa. La pili inaweza kuleta taathira katika viungo vingine. Vibomba hivi vinaweza vikatumika moja kwa moja mdomoni, lakini vile vile vinaweza kutumika na kibomba cha kati, yani spacer.
Dr. Mwanaada, nashukuru kwanza kwa elimu hii, lakini mwisho kabisa, nini wito wako kwa jamii ambayo inafuatilia kipindi hiki, ukizingatia jamii zetu zinafanya kazi hizo ambazo umezieleza mwanzoni, zile kazi hatarishi za kwenye migodi huko, maviwandani, uvutaji wa sigara tunao, lakini na kazi nyingine hatarishi za huu ugonjwa, unaishauri nini jamii ili kuweza kuepuka huu ugonjwa?
Kwanza wagonjwa wa pumu wafahamu kwamba tiba kuu ya pumu ni kujiepusha na vichochezi yani triggers katika mazingira yao. Kutumia dawa pekee haitoshi na wala haisaidii, ni mpaka vile vichochezi triggers ziondoke, mazingira ya kazini, ya nyumbani, tuondoe yale yanayosababisha. Nafahamu kwamba si rahisi, lakini tujitahidi, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kupambana na ugonjwa huu.
Nakushukuru sana Dr. Mwanaada Kilima. Mtazamaji wa Afya Jamii, huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini pia ni daktari mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa hewa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Leo tulikuwa tukijadili kuhusiana na ugonjwa wa pumu. Ameeleza pumu ni nini, Unasababishwa na nini, dalili zake ni zipi, namna gani unaweza ukaugundua kama wataalam, lakini pia ameeleza namna ambavyo unaweza ukatibika. Zaidi ya yote ameeleza vile vichocheo au zile sababu hatarishi za kuweza kupata huu ugonjwa. Pamoja na kuwa tiba zipo, lakini vyema jamii ikajiepusha na zile tabia hatarishi za kuweza kupata huu ugonjwa wa pumu. Nakushukuru sana mtazamaji.